Nyingi nchini bado zinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya mtaala wa umahiri CBC, hali inayozuia wanafunzi kunufaika ipasavyo na mfumo huo mpya wa elimu. Ni changamoto ambayo imeanza kupata suluhisho taratibu kufuatia hatua ya taasisi ya SEPU kukabidhi maabara tamba shule ya sekondari msingi ya Kilifi, na maabara ambayo imewapunguzia ama ni maabara ambayo imewapunguzia wanafunzi mzigo wa kutegemea maabara ya shule jirani. Maabara hiyo inayoweza kuhamasisha ama kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine imeleta urahisi katika kujifunza kwa vitendo ama vitendo, huku walimu wakisema imechochea ari na wanafunzi katika masomo ya sayansi. Wakizungumza baada ya kupokea maabara, walimu na wanafunzi walitoa wito kwa serikali kuhakikisha shule zote za sekondari msingi zinapewa vifaa vya kisasa ili kuboresha elimu nchini. Mkurugenzi wa uzalishaji katika taasisi ya SEPU, Mhandisi Philip Onyango, amewahimiza wanafunzi wa darasa la 9 kuikumbatia taaluma ya sayansi wanapojiandaa kujiunga na gredi ya 10 mwaka ujao.
I thank the SEPU for bringing us this lab na pia Ministry of Education. Before that tulikuwa tunaenda township ama saa ingine St. Thomas kwenda kufanya projects, but sasa tumepata lab yetu, tunaweza itoa tukaenda kwa darasa ama tukakuja chini ya mti tukakuja tukasoma. Serikali hatuna computers. Hatuna computers. So sasa mmetuletea lab, yes, I thank that. Lakini sasa kuna wengine wenye wanaenda kwa art and sports science. Si eti kila mtu anataka kwenda, lakini kuna wengine wanaenda huko na anataka kwa animators. So kwa niaba ya shule tafadhali tuomba pia mlete computers, muendelee kutu provide and we will be thankful.
The government is currently encouraging learners to take STEM subjects. Actually, 60% uptake. That is what the government is considering. So as part of the government, we are coming in as School Equipment Production Unit to make this equipment available to institutions of learning. Why mobile laboratory? Mobile laboratory makes learning science exciting.
Tunashukuru SEPU School Equipment Production Unit kwa kutuletea mobile laboratory ili isaidia wanafunzi wetu katika kusoma masomo ya STEM. Na ihimiza serikali ihimize isambaze hivi vifaa katika mashule ili watoto wetu wapate kujifunza masomo ya STEM wafanye vizuri.
Kwingineko.